Mhm.
Yule kijana ni kama alimuona,
Mhm.
akafunga breki za ghafla, akawa amedondoka chini.
Mm.
Alipodondoka chini, yule kijana pale pale akanyoosha mkono. Mkono ukarefuka, akaenda akamshika kwenye koromeo. Yule kijana akaanza kufurukuta pale chini.
Mm.
Haongei, anafurukuta ila analukaluka.
Mhm.
Yule kijana akawa amekata roho pale.
Mm.
Baada ya pale sasa, alipomaliza kufanya mauaji yule mwenye mguu mmoja yule akawa ametokea, akanishika mkono, akanipoteza yale mazingira. Tukawa tumetokea nyumbani.
Ndio.
Sasa nikamwambia nyinyi ni hivi kitu ambacho mimi nashirikiana na nyinyi ni nini?
Mhm. Mm.
Wale watoto wakaniambia ushirikiano wako wewe ni kwenda na sisi kwenye hizi sehemu, kwa sababu wewe ni mwenyeji wa huku. Haya mazingira unayajua.
Okay.
Na hawa watu tunaowaua ni lazima uwaone,
Ndio. Sawa.
kwa sababu watu wote tunaowaua wana maana.
Mhm.
Nikamwambia wana maana ipi sasa? Kwa nini mnawaua watu tu yani ovyo ovyo, yani pasina kuwa na sababu?
Ndio.
Wale vijana akaniambia unamuona huyu kijana tuliomuua?
Mm.
Nikamwambia ndio. Huyo mtu hapo mbele alikuwa anakuja kuwa mchungaji mkubwa sana.
Mm. Huyo kuna bodaboda?
Alikuwa anakuja kuwa mchungaji mkubwa na angejenga kanisa kubwa sana.
Mm.
Sasa watu kama hao sisi hatuwahitaji.
Mhm.
Watu kama hao tunawawahi mapema, tunawatoa sadaka.
Okay. Uliwahi kujua ni kwa nini hawawahitaji?
Hapo sikuwahi hata kuwauliza.
Mm.
Hapo bado sijawauliza.
Mhm.
Nikamwambia sasa mnawatoa sadaka. Wakaniambia mzee, we tulia. Mission ikishakamilika kila kitu utajua. Nikamwambia basi sawa, hakuna shida. Wale watoto wakawa wamepotea bwana.
Mhm.
Wamepotea wale watoto, nikawa nimebaki mwenyewe pale. Niko na tafakari.
Sawa.
Najiuliza. Sasa siku hiyo ikawa imepita bwana.
Mm.
Niko pale nyumbani. Nikawa nimekaa pale nyumbani, wale watoto walitoweka kama wiki.
Wiki.
Ya, kama wiki.
Mhm.
Hawakuonekana. Nikasema watoto kwamba ndo kazi wamemaliza au shida ni nini?
Mhm.
Sasa wakati niko najifikiria hapo, ilikuwa mida ya usiku.
Mm. Mhm.
Wakawa wametokea wale watoto.
Sawa.
Nikamwambia mmerudi tena? Wakaniambia tumerudi, hatujamaliza kazi. Kazi bado tunaiendeleza.
Mhm.
Lazima tukamilishe idadi ya wale watu ambao tumeagizwa.
Sawa.
Wakaniambia natakiwa tuondoke sasa hivi tukafanye kazi.
Mm.
Na kazi wanavyoitamka, wanaitamka neno kazi ni kama kazi ya kawaida, lakini kazi yao ni kufanya mauaji.
Kwa wakitamka unaweza kuhisi ni kazi tu.
Ni kufanya mauaji.
Mm.
Wakawa wamenichukua bwana.
Ndio.
Nichukua pale, tukawa tumetokea kwenye nyumba moja hivi.
Mhm.
Kwenye ile nyumba kuna mtu alikuwa anatakiwa auawe mule ndani.
Kuna hiyo nyumba.
Yaani mimi nilikuwa nishajua, wakinichukua wakinipeleka sehemu najua tu leo kuna mtu anakufa.
Mm. Sawa.
Tukawa tumetokea kwenye ile nyumba. Sasa wakati tupo kwenye ile nyumba,
Mm. Mhm.
wale watoto wakaanza kuongoza njia. Moja kwa moja wanasogea kwenye mlango.
Okay.
Na mimi nikawa nawafuata.
Mm.
Huwezi amini, tumefika kwenye mlango pale, inaonekana mtu alikuwa amelala chumbani na taa amezima kabisa, lakini milango ilikuwa inajifungua yenyewe.
Mhm. Ndio. Wenyewe.
Yaani alikuwa wakipiga hatua, yaani mlango ule ulikuwa na geti, yale mageti ya grill yale.
Ah. Mm.
Yaani unasikia komeo linajifungua lenyewe, mlango unafunguka, mlango ule ambao wenyewe unafunguka, kitasa unaona kinacheza kinafunguka. Yaani hao watoto hawagusi chochote.
Ah.
Yaani milango inafunguka kimiujiza.
Mhm.
Mimi niko nyuma tunawafuata. Tumeingia mpaka sebleni pale.
Mm.
Tumefika sebleni, wakaanza kuangaza macho, wakazungusha macho, wakaangaza mazingira yale.
Mm.
Wakawa wamenishika mkono, tukapotea, tukawa tumetokea chumbani.
Mhm.
Pale alikuwa anaishi mtu mmoja tu ambaye alikuwa ni wa kiume.
Sawa.
Sasa tumetokea pale.
Yule mtoto wangu mwenye mguu mmoja yule akawa amenyoosha mkono, akamshika shingo yule mtu, akaanza kumnyonga. Yule mtu akawa amefungua macho, yule anafurukuta sasa. Wakati mauaji yule mtu anaendelea pale, yule mtu alikuwa anaona.
Ndio. Ah, sawa.
Lakini hawa wengine ambao wameuawa nyuma, wao walikuwa hawaoni.
Okay.
Wanashangaa tu wanakabwa. Yule mtu akawa anaona, akawa anafurukuta, lakini ni ile anaonyesha dalili ya uoga kwamba kuna kitu anakiona mbele.
Okay.
Yule mtu mpaka akawa amekata roho. Walipomaliza tu kufanya mauaji pale, wakanishika, tukawa tumepotea.
Sawa.
Tukatokea nyumbani kwangu pale. Tumefika nyumbani kwangu nikawafokea sana wale vijana. Nikamwambia kitu mnachofanya mnakosea sana.
Mhm.
Mnaua binadamu, mnaua watu wasio na hatia. Wale watoto wakaniambia, wewe ndio unamuona hana hatia, lakini viongozi wa kuzimu wanaona huyo ana hatia.
Aha.
Nikauliza sababu ni nini ya kumuua huyo mtu? Mnamkuta mtu amelala, kapumzika, mnamnyonga, mnaua, kumbe ndo kazi mnazofanya. Wale watoto wakaniambia yule mtu alikuwa anapaswa awe mganga wa kienyeji muda mrefu sana, ila alikuwa anakataa,
Ndio. Aha. Ah, anakataa kuwa uganga.
anaukataa uganga.
Ah, okay.
Kwa hiyo sisi
Kwa hiyo ni kama alikuwa ana mizimu ambayo inamtaka afanye hiyo kazi.
afanye hiyo kazi, ila yeye sasa akawa hataki kufanya hiyo kazi ya uganga.
Ah, sawa.
Yeye alikuwa anataka awe mfanya biashara tu kawaida.
Okay.
Sasa mizimu yake ndio ikaenda kutoa taarifa kule kuzimu, aje apewe adhabu, na adhabu yake ni kifo.
Ah, sawa. Okay.
Hapo ndo watoto wakawa wamenivumbua. Nikaona kwa kumbe nyinyi hizi mission mnazofanya mmeagizwa kuzimu. Wakasema ndio, tunaua wote wanahitajika kwenda kuzimu.
Aha. Okay.
Nikamwambia kwa nyinyi ndio huwa mnachukua roho za watu wanapotaka kufa. Wale watoto wakasema hapana, sisi tunachukua wanaotuhusu.
Aha.
Wale watoto wakawa wamepotea pale. Nikaa nimebaki pale nimeinamisha kichwa na
Yeah.
ghafla TV ikawa imejiwasha pale pale.
Okay.
TV ikajiwasha yenyewe tu. Mara redio ikawaka.
Mhm.
Nikaona hii michezo nishaizoea naijua.
Ndio.
Nikaa nimekaa. Nikaa nimetamka neno.
Sawa.
Kaambia jitokeze. Msianze kunitisha tisha hapa, nishawazoea.
Mhm.
Ghafla akawa ametokea yule mzee.
Akawa ametokea?
Mzee yule mganga sasa.
Ah, sawa.
Ametokea amekaa kwenye, kashikilia fimbo yake ile na manywele yake yale manywele ya kijivu mamvi na mandevu huku.
Aha.
Kutokea pale. Akaniambia vijana wako wanafanya kazi vizuri sana. Yaani watoto wako wanafanya kazi vizuri sana.
Aha.
Nikaambia sawa, wanafanya kazi vizuri, lakini kitu mnachofanya sio kizuri. Kwa nini mnaua watu?
Mhm.
Yule mzee akaniambia, yani hao watu ambao unajua wewe wamewaua watoto wako, unasema ni watoto wako mpaka sasa wameshafikisha watu 100
Wa kufanyaje?
wanawaua. Nikamwambia watu 100.
Eh.
Yule mzee akaniambia ndio, na hapo bado.
Mhm.
Wewe ambao umewashuhudia wewe ni hao ambao unashirikiana nao. Wapo watu ambao wanatakiwa wawaue ukiwa wewe haujui.
Mhm. Ah, sawa.
Kuna ajali wanasababisha, kuna ugomvi wanasababisha, watu wanauana.
Mhm.
Hiyo ni kazi tumewapa watoto wako.
Okay.
Sasa mimi nikafikiria, kwa hiyo mimi kuja kuchukua mali kwenu ndio imekuwa sababu ya kuanza kuleta maafa kwa watu.
Mhm.
Na wakati huo nikikumbuka mimi nimetengwa na ndugu, nilitoa kafara mama yangu kwa sababu ya kupata pesa.
Ndio.
Yaani nikifikiria vile vitu, yaani najisikia vibaya sana.
Mm.
Basi yule mzee akawa amepotea pale.
Mhm.
Basi siku hiyo ilikuwa imepita. Siku yake nikaa nimelala. Kesho yake palivyokucha nikaa nimeshinda pale nyumbani.
Mm.
Kaendelea na mambo mengine. Siku hiyo watoto hawakuja.
Hawakuja. Sawa.
Hawakuja. Siku hiyo hiyo nikaa nimeshinda pale nyumbani hivyo. Nikiwa nimepumzika sasa hapo natafakari, nafikiria hizi kazi ambazo wananipa, mitihani ambayo nakutana nayo.
Mm. Mhm.
Basi kesho yake sasa, hiyo siku nimeshinda mwenyewe pale. Kesho yake asubuhi Saa 12 wale watoto wakaja.
12.
Wakatokea. Walipotokea wale watoto pale, wakaniambia baba amka, tunakwenda kazini. Kaambia kazini hii kila siku kazini, mngekuwa hata mnaniacha.
Ndio.
Kaniambia inabidi uinuke twende kazini. Sasa siku nikawa na uchovu, yani naona watoto basi mimi wamenichosha hizi kazi wanazofanya. Kila siku mimi naona wanafanya mauaji. Kila siku naona wanafanya mauaji.
Ndio.
Yaani kuna muda nawaza, inafikia hatua unajua ukiwaza sana kuna muda akili kama inakuwa haiko sawa.
Ukiwaza sana.
Unakuwa ni design kama unaongea mwenyewe hivi. Sasa ile hali mimi kuna muda ikawa inanikuta napokuwa nawaza kwenye ile hali ya kibinadamu.
Okay. Ndio.
Sasa wakati niko pale nimelalala wananiamsha, yule mtoto mwenye tumbo, mwenye macho kwenye tumbo hapa, akawa amenisonta kidole.
Ah.
Aliponisonta tu kidole kama vile kuna kitu akawa kama vile amenivalisha. Nikawa nimeinuka pale pale. Nikavaa nguo hapo hapo. Nikawafuata, wakanishika mikono, tukawa tumepotea. Tumepotea, tukawa tumetokea sehemu. Watu ni sehemu ni kuna magenge ya vyakula.
Ndio.
Watu wameshaamka, wamekuja kwenye biashara zao. Sasa kuna mtoto mmoja alikuwa mazingira yale. Yule mtoto alikuwa anaombea watu. Yaani tumefika pale tukakuta yule kijana anamuombea mtu.
Okay.
Asubuhi yuko anamuombea mtu. Alafu nikimwangalia umri wake naona ni mtoto mdogo tu.
Okay.
Anamuombea mtu kabisa, yani mtu kapandisha mapepo mpaka pepo linaondoka. Sasa nikashangaa huyu mtoto. Sasa wakati huo niko peke yangu nimesimama mazingira yale naangalia. Baadaye nikawa nimegeuka kwa ajili ya kuanza kutembea hatua mbele. Wale watoto wangu siwaoni sasa.
Haonekani.
Yule mtoto kamaliza maombezi pale, kamaliza akasalimiana na yule mtu vizuri. Nikaona huyu mtoto kabisa kuna kitu anacho. Kama hatakuja kuwa mchungaji huyu.
Okay.
Sasa wakati napiga hatua nasogea mbele, mimi sijui wapi tunaelekea. Wale watoto ndo wamenifikishia tu pale. Nikasikia huku nyuma kelele, yani kama mtu anapiga kelele. Sasa ile nimekuja kugeuka.
Kelele.
Nakuja kukuta yule mtoto kule ng'ambo ya barabara alikokuwa hayupo, amehamia ng'ambo ya pili ya barabara.
Ah, okay.
Yule mtu aliyekuwa anamuombea ameshamaliza kumuombea, amemaliza kuzungumza pale, yule mtu kainuka, ameendelea na mambo yake.
Okay.
Yule mtoto ameshikwa shingo. Yaani pale kashikwa shingo.
Kashikwa shingo.
Yaani kuna mkono unaonekana umetokea ni kama kwenye shina la mti.
Okay.
Umemshika shingo. Na ile kitu ninaona mimi peke yangu.
Aha.
Niko pale sasa. Nikarudi ili nawahi kurudi kuja kukamata ule mkono sasa, mbona mnyonga nani? Yule mtoto. Mimi sinajua wanaomnyonga ni kina nani. Ile naenda kunafika nashika ule mkono hivi. Yule mtoto akawa amedondoka chini. Pale pale akawa amekufa. Aisee, kile kitu kiliniuma sana.
Okay. Sasa watu pia wakuona kama wewe umenani hapo.
Watu walikuwa hawanioni. Yaani mazingira ambayo mimi ninapelekwa na wale watoto kwenye ile kazi tunayofanya ya kuua pale, watu hawaoni. Sasa wakati yule kijana anadondoka chini pale, watu ndo wakawa wamemuona.
Alivyoondoka.
Watu ndo wakaanza kumuwahi sasa, ile wanasikitika, wanamwangalia yule ni mtoto, ni kijana mdogo tu.
Okay.
Wanasikitika, wanaangalia, jamani, ametoka kuombea mtu sasa hivi tu hapa. Basi wakati watu wanaongeongea hapo, wanaweza kumpeleka hospitali, wale watoto wangu wakawa wametokea pale. Tokea ninawaona mimi tu, wakawa wamenishika mikono, tukapotea, wakanirudisha nyumbani. Wamenifikisha nyumbani. Aisee, siku hiyo nilikuwa nina ghadhabu. Kwa nini wamemuua mtoto? Nikamwambia, kwa nini mnafanya mauaji mpaka kwa watoto wadogo?
Ndio.
Yule mtoto huenda hapo mbele angekuja kuwa mchungaji mzuri, angekuwa anaombea watu, anaokoa watu. Wale watoto wakaniangalia, wakaniambia kuna kitu kimoja unatakiwa ujue. Hawa watu sisi hatuwataki. Watu wanaoombea watu, wanaotumia nguvu ya upande mwingine, hawatumii nguvu yetu. Sisi hatuwataki.
Sawa.
Na mission tuliopewa ni kwa ajili ya kuwaua hawa hawa watu.
Na mpaka sasa tunavyokuambia hivi, tumeshafikisha watu 300 tunawaua.
300.
Yule mzee alivyokujaga kipindi kile aliniambia watoto wako wana watu 100. Sasa hivi ambao wamewaua. Waliponiambia hivyo nilishangaa.
Aha.
Mmeua watu 300. Wale vijana wakaniambia ndio. Mbona ni idadi ndogo sana?
Okay.
Huyo mtoto sasa kwa nini mmemuua huyo mtoto? Wale vijana wakasema yule mtoto alikuwa na nguvu, alizaliwa na nguvu fulani. Yule mtoto sio kwamba alikuwa anakuja kuwa mchungaji hapo mbele. Hapana. Tumeona mwisho wa yule mtoto jinsi ambavyo atakuja kuwa. Asingekuwa mchungaji, ila alikuwa na nguvu ya kumwombea mtu mwenye mapepo au mtu ambaye anaishi na majini. Haswa wewe hapo. Wewe yule mtoto alikuwa na uwezo wa kukuombea na ukaondokana na hii hali kabisa. Na ndio maana tumemuwahi, tumemuua kabla hujazungumza naye. Aisee, walivyoniambia hivyo watoto nikawa nimeshangaa sana.
Okay.
Basi wakawa wamepotea pale. Wamepotea wale watoto. Mimi nikawa nimebaki mwenyewe pale ndani usiku. Ilikuwa imefika usiku sasa hapo.
Ndio.
Kaa pale ndani. Ghafla wakaja wale mashehe.
Aha.
Kanitokea wale mashehe mule ndani. Waliponitokea nilikuwa nimekaa na tafakari. Ninawaza sasa kwamba watoto wamefanya mauaji mpaka sasa hivi.
Ndio.
Wamefikisha watu 300. Na nikiangalia sababu ni mimi. Mimi ndo nimefanya watoto wafunguliwe milango ya kuja hapa. Wale mashehe wakawa wamenitokea sasa pale. Nikawa nimeshtuka. Wakanambia watoto wako wamefanya kazi nzuri. Kazi ambayo walikuwa wanatakiwa waifanye wewe ukiwa nao imekwisha. Sasa wanakwenda kufanya kazi yao wao kama wao. Nikauliza ni kazi ipi ambayo wanafanya. Wale mashehe wakaniambia wao kazi yao ni kuua. Wao ni wauaji. Tumewaleta duniani kwa ajili ya kufanya mauaji kwa watu ambao sisi hatuwataki. Wale mashehe nikawauliza, ina maana kwamba nyinyi mimi mnanitumia kama daraja, si ndio? Kwa kazi ambayo ninaifanya na kwa mauzauza yote ambayo mimi ninayapitia, nilikuwa natakiwa sasa hivi ningekuwa ni tajiri mmoja mkubwa sana. Lakini mnanifanyisha kazi hizi zote ni nzito, kazi ngumu. Pesa ambazo mmenipatia ni pesa za kawaida tu. Sio kwamba nahesabika na mimi kuwa ni tajiri kihivyo, hapana. Wale Waarabu wakaniambia, wewe kwanza tunashukuru sana wewe ulivyojileta kule kwa ajili ya kutaka pesa. Kwa sababu tulikuwa tunatafuta ufunguo wa kuwaingiza hawa viumbe kwa ajili ya kufanya mauaji.
Okay.
Nikamwambia kwa mimi mmenifanya funguo. Wale mashehe wakacheka sana. Afu wakaniambia, yani wewe tumekufanya ni funguo ya kutufungulia wale viumbe ambao tulikuwa tumewatunza kwenye tumbo la yule binti.
Ndio.
Viumbe wenyewe ndo hao watoto wako. Hao wapo kwa ajili ya kufanya maangamizi tu.
Aha.
Aisee. Niliinama, nikafikiria. Sasa hapo niko nafikiria nawaza sasa ni bora tu nife. Niko nawaza ni bora tu nife sasa na mimi. Sababisha mimi. Nikiwa sipo duniani na maana kwamba hayataendelea. Wale mashehe wakaniambia kitu tunachokifikiria sisi tunakijua. Wewe muda wako wa kufa bado. Bado unaendelea kutumikia kazi yetu.
Ndio.
Mpaka pale itakapokwisha.
Sawa.
Ndio tutakupa majibu. Na kama ukihitaji kufa pia, tuna uwezo wa kukuua na wewe pia. Walivyoniambia hivyo sasa nikaambia isiache ni utani. Mimi sihitaji kufa tena. Kama ni kazi basi tuendeleeni kufanya. Sitaki mniue wala sitaki mnifanyie kitu chochote. Ila mimi ninachokihitaji kwenu, kazi yenu ambazo nimezifanya ni nyingi sana. Hebu niongezeeni pesa. Wale mashehe wakacheka sana pale, wakacheka sana. Wakaniuliza unahitaji pesa nyingine tena tukuongeze? Nikamwambia ndio. Kienda kufanya biashara zangu pesa ziongezeke ziwe nyingi zaidi. Wale mashehe wakawa wamepotea pale.
Nika nimebaki pale na tafakari sasa yale maneno walioniambia kwamba mimi ndo funguo. Kwa mimi ndo nimefungulia wale watoto walio kwenye tumbo la yule mwanamke.
Ndio.
Mwanamke mwenyewe unamzungumzia ni yule jini ambaye alikujaga kipindi kile kwa design ya paka, taswira ya paka.
Okay.
Huyo huyo. Sasa nikaanza kutafakari. Niko natafakari, nafikiria kwamba hapa nafanya nini ili nitoke huku kwenye haya mauzauza. Basi hiyo siku nikawa nimelala mpaka pamekucha asubuhi. Palipokucha asubuhi sasa nikawaza nitoke pale niende mjini nikaonane na rafiki yangu mmoja hivi. Wakati nimewaza kutoka pale kwenda kuonana na rafiki yangu, akawa wakati nafungua mlango wa sebleni yule natoka sasa natizamana na geti. Pale getini nikawa nimekutana na yule bibi. Kuna yule bibi wa makao.
Ndio.
Yule bibi wa makao kipindi kile sasa ambaye alinipaga utajiri mara ya kwanza akanipa joka.
Mwanakenge.
Mwanakenge. Huyu hapo. Sasa nilipomuona mimi nikawa nimeshtuka. Nikahisi labda pengine amekuja kunidhuru.
Okay.
Au la, kwa sababu nilivyomuhama yeye nikahamia kwa huyu mganga mwingine. Mwanakenge amenuna, amevimba mashavu, yani amejaa, amekasirika. Nikamuita Mwanakenge. Yuko kimya tu ananiangalia. Hasa wakati tunatazamana ile, yule bibi ghafla akaanza kuangua kicheko. Akacheka sana. Akacheka mno. Nikamwambia unanicheka kwa sababu gani? Yule bibi akasema ulichokuwa unakitafuta umekipata. Yaani wewe zile kaeka zote ambazo ulikuwa unahangaika kutafuta maisha, kuzunguka, sijui ukaenda kwenye ujambazi, ukaenda wapi, vyote hivyo vilikuwa ni muunganiko tu. Yaani ule ulikuwa ni mzunguko unazunguka ili kusudi uje udondokee hapa ambapo ulipo.
Sawa.
Umeona? Ule wote ulikuwa ni mzunguko. Nikamwambia kwa hiyo kumbe wewe bibi pamoja na yule mzee wa Iringa yule mganga mnafahamiana vizuri kabisa. Ni tofauti na kujuana tu ile kwa kushirikiana kwenye uganga.
Sawa.
Yule bibi akaniambia mimi na yule mzee pamoja na waganga wengine ambao hawajui, pamoja na wale watu wa kuzimu, tunafanya kazi pamoja.
Ndio.
Sisi tunashirikiana. Unapokwenda kwa mganga kwenda kutafuta utajiri, unatafuta pesa, yule mganga ambaye anakupa wewe pesa, sio kwamba zile pesa zinatolewa na mizimu yake tu.
Ndio.
Watu wa kuzimu wale ndio wanaokupa wewe utajiri.
Sawa.
Yule bibi pale pale akawa amepotea. Sasa hapo ndo nikawa nimepata picha. Nikarudi ndani nikawa nimekaa. Nikaanza kufikiria safari yangu kuanzia mwanzo nilivyoianza kutafuta pesa mpaka kuja kufika hapa. Nikaona ile cheni niliyokuwa nazunguka, na ni kweli ndio hii cheni ambayo leo nimekuja kudondokea hapa.
Sawa.
Basi siku hiyo nikawa amenikata mudi kabisa ya kutoka pale ndani. Nikawa nimegairi kwenda nilikokuwa naenda. Nikawa nimekaa mule ndani. Nimekaa mule ndani usiku wake nilikuwa nimelala.
Umelala usiku?
Usiku niko chumbani hapo nimelala.
Sawa.
Kwenye mida kama ya saa 8 usiku hivi nikaanza kusikia milio kama ya ndege, yani ile milio ya wale ndege nilikuwa naisikia sio ndege ambao ninawafahamu au milio ile ya ndege wa kila siku ambao wanalia. Milio ya ndege wa kitofauti, alafu analilia kwenye dirisha langu.
Okay.
Nikasema hii milio ni milio gani? Saa 8 usiku hiyo. Basi nikawa nimefungua ile dirisha, nimefunua pazia. Taa ya ndani nimezima, ila taa ya nje ilikuwa inawaka. Nikawa nimechungulia.
Umechungulia nje?
Nje sasa. Hiyo milio inatoka wapi? Wakati nazungusha zungusha macho ile, ghafla pale pale dirishani kwenye kioo ikatokea sura moja Yaani ni kama lilitokea jitu kama yani ni kama msukule, msukule si msukule, akatokea pale dirishani kwa nje sasa. Akawa ametokea tu ghafla ile dirishani, boom. Nikashtuka jinsi nilivyoona ile sura. Nikawa nimefunika lile pazia. Sasa wakati nimefunika pazia, nageuka niwahi niende nikawashe taa ya chumbani. Nikasikia mlango wangu wa chumbani, ile nimegeuka, mlango wangu wa chumbani ukajifunga.
Ndio.
Sasa nikasema ya mauzauza gani tena? Nikawa nimewahi kwenye switch ukutani kwa ajili ya kuwasha taa. Ile nawasha taa, taa haiwaki. Nikiangalia nje, naona taa ya nje inawaka, hii ya ndani haiwaki. Nikawa nabonyeza ile taa kuwasha taa, nawasha nazima nawasha, baadaye taa ikawa imewaka. Sasa ilivyowaka taa, nikawa nimegeuka nyuma kuangalia ni nini kile.
Ndio.
Wale watu wote ambao waliuawa, nikiwa mimi na watoto wangu, na wakuta wamekaa kwenye kitanda changu pale, wamepangana. Yaani wamekaa kuanzia kwenye kona ya kitanda wamekizunguka, wamekaa, afu wote wana matope matope, yani ni watu ambao wamezikwa, wamefufuka, afu mdomoni wana midamu.